Zilizobomolewa makazi yao katika kaunti ndogo ya Kinango katika kaunti ya Kwale Ijumaa wiki iliyopita sasa zinaililia serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili kupata shamba lao lililochukuliwa na watu binafsi. Familia hizo zaidi ya 200 zinalalamikia mtu huyo kushirikiana na baadhi ya wakuu serikalini kutekeleza ubomozi huo.
Ambaye alihusika na unyang'anyi wa ardhi hii ni top government official. Yeye walikusanya wanavijiji 64 ambao si wa eneo hili, hatuwajui, wakaenda wakasign a consent huko ili wapate barabara ya kuja kufanya uhaini huu, na hiyo agreement hatuitambui, na hao watu ambao walifanya hiyo a consent hatuwajui. Pili, tatu, the private investor ni proxy wa serikali. Hii shamba imeuzwa bilioni 1 iwe compensation ya SGR, na mradi wa SGR tayari umeisha. Kwa hiyo hii ni one of their plans schemes kuchukua mali ya wananchi. Jina la kampuni ni DOP, DOPP Investment. Directors ni Wahindi ambao kuwa wanatumiwa na serikali. Sasa tuna plead kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta aingilie hii kesi, sababu huyo mtu ni mtu wa serikali.
Ninaomba serikali tusaidie. Hatuna makazi ya kukaa na hatujui twende wapi. Kilio chetu ni kusaidika na watoto. Mvua itakuwa yetu, jua litakuwa letu. Sisi tuko hapa hapa nje na tutalala nje na tutaendelea kuishi nje. Mheshimiwa Rais, tuonekanie na utusaidie hii hali tulionayo.